Wallahi kuna kitu kimenijia hapa, sio vibaya nikisema, ile siku ya mwisho ya Omari Alhadi rahmatullah alayhi ndo anaondoka, kabla ya dakika 20, kabla ya dakika 20 au nusu saa roho yake kutoka, tuko pale Faya, ananiambia Walidi, kuna watu bwana Mungu anawapa bakti kubwa sana. Katika vitu vingi vya Omari Alhadi mimi nakumbuka hiki. Ananiambia Walidi, nikwambie kitu, wewe kwangu una daraja tatu. Daraja ngapi? Tatu. Daraja ya kwanza, wewe ni kakaangu, wewe mkubwa, mimi mdogo. Akasimama kidogo. Japokuwa watu wengi wananiona mimi mkubwa, wewe mdogo. Kanambia hivyo. Lakini daraja ya pili, wewe mwalimu wangu, ndio unayenisomesha na kunisomesha wewe. Japokuwa watu wengi wananiona mie shehe kuliko wewe. Akakaa kimya. Hivi ninavyosema na nukuu, kasema la kwanza mimi nani? Kaka yake, mimi mkubwa kuliko yeye, japokuwa wengi mnajua yeye alikuwa mkubwa kuliko mie, mmefeli. La pili, wewe Walidi, wewe ndio mwalimu wangu unanisomesha. Tulikuwa tuna darasa zetu kila siku usiku na tunagombana kwenye kusoma. Sio kusoma hivi kilaini laini tu, ilikuwa maneno, kwa sababu alikuwa na akili kubwa. Sometime unampa masala anakuambia hapa uongo. Tunapambana sasa mpaka inakuwa kweli. Siku nyingine anafunga kitabu anasema hebu niache tuje kesho. Kesho akija hatuelewani, inaweza kuchukua wiki. Nakumbuka wakati tunasoma balagha tumefika katika masala yale ya muhasinati lafudhia, tulikaa mwezi mzima. Anasema vya nini vitu hivi bwana? Mpaka alielewa, lakini na mimi nilikuwa kigwasu mpaka alielewa. Umeelewa? Cha tatu anasema Walidi, wewe mimi rafiki yangu sana, mimi na wewe ni marafiki. Vitu vingapi? Anaambia elewa, mimi sina rafiki zaidi yako, wewe rafiki yangu sana yani. Hapa akakaa kimya kama dakika 5, kisha akanitizama akanishika kichwa huko kwa nyuma, maana alikuwa mimi nilikuwa kuliani kwake, akanishika kwenye shingo hivi kama ananibembeleza hivi. Akanambia sasa nachotaka kukwambia baada ya hizo mukaddima tatu, haya mawili tusiangalie sana. Allahu akbar. Hapo mimi nikasema lipi na lipi baba? Akasema la ukaka na ualimu. La ukaka kwamba eti wewe kakaangu, mimi hata silitizami sana.